Ni kawaida ya wanadamu, hasa ambao hawako upande mmoja na wewe, kukosoa cha kwako ili kukuvunja nguvu. Sio kila mtu anayekosoa unachokifanya ni kweli ni kibaya. Watu wengi wanaotushangaa kwa nini tunatoa sadaka kanisani, niamini mimi nakwambia, hao watu wana mahali wao wanakotoa sadaka. Wengi wanaopiga vita, wanaokataa watu wasitoe sadaka kwenye madhabahu au makanisani au kwa watumishi wa Mungu, wana waganga wao wanaowapelekea, ila wao hawaiiti sadaka. Ila huku kwa sababu tu imeitwa sadaka inaishwa. Be smart. Hakuna mtu anaye survive kwenye mapambano ya mji au ya jiji, kibiashara, kikazi, asiye na mahali ambako anafanya ibada. Mnaposikia kwenye miji ya watu misikiti, makanisa au maeneo yamejengwa kwa majina ya watu, ule sio msaada, ile ni kafara yake kwa Mungu wake. Na hawa watu kamwe hamji kuwaona wakishuka. They will always have a name in that place. So lazima uelewe kwa nini kinafanyika kinachofanyika. Be smart, kwa sababu hapo ndipo wanapotupigia sisi. Tunazidi kuwa wadhaifu, wao wanazidi kuwa na nguvu, kwa sababu kanuni za Mungu wetu hatujazifuata. Mungu wetu ana kanuni zake, ana taratibu zake, ana namna yake. Asikufundishe mtu asiyemjua Mungu kanuni za Mungu wako. Yaani mtu asiyemjua Mungu wako asikuelekeze namna ya kumwabudu Mungu wako.
Oh yes.
Ujifunze kutofautisha misaada na sadaka. Misaada sio sadaka. Charity works are not sacrifice. Sacrifice ni kitu kingine. Mungu alipoitaka sadaka kwa Abraham hakumwambia huyo Isaka mpe mama Hadija anaumwa. Alimwambia mpeleke kwenye mlima Moria. I want to sacrifice there. Sacrifices go to the altars and charity works go to the people wanaohitaji misaada. Misaada ni kwa ajili ya uzao wako na kizazi chako, siku ambapo kutakuwa na shida wenyewe hawatakuwa na shida. Lakini sacrifice is for your spiritual elevation. Makafara ni kwa ajili ya kiroho chako. Kwa jiulize siku zote kwenye maisha yako, ni nini kinachokusukuma kutoa? Kwenye ulimwengu wa roho hawaangalii ulichokitoa, wanaangalia kilichokusukuma kutoa. Kwa hiyo kama ulisukumwa kutoa kwa sababu ya huruma, siku na wewe ukiwa unahitaji huruma utahurumiwa. Kwa angalia ndani ya moyo wako, nini kinakusukuma kutoa. Ndio hiyo mnaona mimi nimetoa misaada kwa watoto yatima, lakini mbona sifanikiwi? Mbona biashara zangu haziendi? Sikiliza, hiyo hesabu hai-apply kwenye business. Business is war, ni sacrifice, the altars. Wenzako wametoa makafara sio kwa yatima, wametoa makafara kwa babu zao, kwenye milima yao, kwa makuhani wao, kwa uchawi wao. You don't have altar, wewe una madhabahu. Vitu tunavyoviona kwa macho ya damu na nyama, kuna mahali akili zako darasani hazi apply, trust me, hazi apply. Ndio maana mnaona Biblia inasema wazi, sio wenye mbio washindao kwenye maisha, sio waliosoma wanaokula. Mimi nakwambia why? It is about power. Na power unayozungumzia sio tu power, spiritual power. Kuna mahali they only understand spiritual power. If you don't apply spirituality, utaishia kupata mishahara ya watu wa kawaida, utaishia kupata level za kawaida. Kuna wenzako mzee, wana biashara ulionayo wewe, wana kazi ulionayo wewe, wametoa kafara watoto wao. Watoto wanatoa maudenda hivi majumbani na mabiashara yanaenda namna hii. Alafu wewe unaingia unataka kushindana nao. Mtu wa Mungu, watakuzika. Jipange kabla hujapangwa. Jifunze na wewe to pray, jifunze kufunga, jifunze kutoa sadaka zako.